Mama mkwe, kama Mungu amenizalia, nashukuru Mungu.
Dada.
Tena nashukuru Mungu. Kiamka usiku na hali yangu kama hii, nikiwa nahangaika, tunateseka wote. Kusema kweli namshukuru Mungu.
Hey, ndo tulivyo dada. Yaani nilijua tu hizi sifa lazima niletee. Na wa kike nao ndio hivyo hivyo wana upendo. Ingawa wa kike sasa machepele siku mbili kwenye ndoa, siku mbili nyumbani. Shughuli
Mama, ndio hivyo.
Una bahati sana dada.
Asante. Sawa mama, nashukuru. Ila mama, tangia ufike hapa naota ndoto za ajabu ajabu, sijui kwa nini.
Ah.
Ndio.
Ayẹlẹ o, ìbò sí o.
Mama. Mama.
Karibu mdogo wangu. Sijakuona siku nyingi.
Asante kaka za hapa.
Zapa nzuri kabisa. Karibu tupo.
Asante kaka.
Ndio. Naona umekuja hapa asubuhi asubuhi, kuna shida gani nyumbani huko?
Ya kawaida tu kakaangu.
Ndio.
Unajua hapa nyumbani kuna ugeni. Mama mkwe mdogo kaja.
Ndio.
Ndio. Kwa hiyo lakini kuna mambo ambayo mimi sielewelewi pale tangia afike.
Jambo gani hilo?
Mara naota ndoto za ajabu ajabu, mara mimba yangu inatoka, yaani nashindwa jinsi ya kufanya. Alafu kibaya zaidi nimemuita nikakaa naye, lakini nimemuuliza lakini kanikata jicho. Lakini sijajua ni nini kakaangu.
Sasa ningoja nikwambie kitu kimoja. Ni kweli hilo jambo linaweza kawa umeota sawa, lakini umejaribu kumwelezea mume wako, unajua yule ni mama mkwe wako.
Mume wangu sijaongea naye. Sasa afu si unajua yule ni mama yake, afu nikikurupuka tu itakuwa sio vizuri. Kwa hiyo maana nikaanza kwako yeye kakaangu.
Sio tu kitu rahisi kwenda tu kwamba umeota mara umekuja si umefanyaje? Eh? Sio vizuri. Inatakiwa uwe na uhakika wa kile kitu ambacho umefanyaje umekiota. Si ndio mdogo wangu? Sasa labda wewe mimi nikwambie kitu kimoja. Anasema busara ya mtu huiahirisha hasira yake. Si ndio? Cha kufanya wewe hapo inabidi ukae na mume wako, umeelewa? Umwambie 1 2 3. Alafu ujue wewe atakwambiaje.
Sawa. Lakini naogopa sijui nitaanzaje anzaje.
Sawa, yule ni mume wako. Mume wako huwezi kushinda kuongea naye wewe. Umesikia? Wewe mkishamaliza kula chakula cha mchana hivi, jaribu kumwambia pale. Si ndio? Ongea naye vizuri taratibu. Mwambie atakuelewa.
Sawa kaka, ila naogopa.
Usiogope. Ndio ukubwa huo. Sawa?
Sawa kaka,
Basi asante sana, sawa?
sawa.
Unaweza ukaenda mdogo wangu.
Nimesemaje? Nimesema sitaki, yani sitaki kitu unachoniambia. Huu ni upumbavu, haiwezekani unaniambia kwamba mamangu mimi ni mchawi, yule mamangu yule amekaa na mamangu kijijini kule walikuwa hivi. Partner, the partner, yani wale ni kama mapacha. Sema wamezaliwa siku tofauti tofauti. Sasa unapokuja kuniambia kwamba mamangu mimi ni mchawi, eti anataka atoe hiyo mimba. Kwa nini mimi asingenitoa kule kijijini? Wewe uli wako, yani unanipanda kichwani. Sasa hivi unajifanya wewe ndo mwanaume mundani, umekuwa. Si ndio eh? Mama umekuwa.
Kwa nini ya mambo asitokee kipindi ya jaja?
Yaani
Kipindi amekuja hapo ndio haya mambo yanatokea.
unajifanya sasa gentleman. Wewe tena sitaki unipandishe mimi hasira. Muda mwingine mambo yangu mimi hayaendi. Juzi nimejikuta nimelala kitandani, mara jikuta nimelala chooni. Najiuliza kwa nini nilale chooni wakati tumelala mimi na wewe wawili? Wewe naona unajibukizaga maudi yako. Juzi nimekuta kitanda kimehama. Badala kitanda kikae ndani kinaenda kukaa chooni, kinafanyaje chooni? Mama kipindi ajaje yule. Wewe mpumbavu wewe.
Ndio jifikirie wewe, mimi ya mambo mimi sijawahi kufanya.
Mpumbavu. Mama yangu sio mchawi. Inawezekana wewe ndio mchawi. Sababu hata nilivyoenda ofisini kule kwa bosi, bosi akaniambia, "Oya wewe vipi? Mbona sura yako yote imepoteza nuru ya kuja ofisini kila siku?" Inawezekana wewe ndio kama unanifanyia mambo ya kipumbavu. Shut up, tulia bwana, kimya. Pumbavu. Kwa nini mambo yatokee mara ngapi? Juzi nimekuta kochi langu kipindi mama hajaja, kochi limehamishwa. Kwa nini kochi limehamishwa limeenda chumbani? Nani alihamisha kochi kalipeleka chumbani kama sio wewe? Mambo yangu mengine hayaendi. Nimeenda ofisini kwa bosi, bosi ananiambia bwana, wewe kwa nini hujaja ofisini siku nyingi? Kumbe muda mwingine naenda, kumbe siendi ofisini kwa bosi, unanichanganya na madawa yako humu ndani. Unajipuliza maudi tu maudi humu ndani. Najiuliza maudi ya nini? Kumbe maudi ya kunitega. Mpumbavu wewe. Alafu unakuja kuniambia the way leo mamangu eti mchawi. Mamangu mbona yule mchawi yule? Sura yake kabisa ya upole maskini yule. Kila Jumaa anaenda msikitini yule kwenda kuswali.
Alafu leo unakuja kuniambia oh mamako mchawi.
Kwa hiyo mimi naweza kumzushia mama yako, naweza kumzushia mama yako uongo.
Pumbavu, nimekataa, nimesema sitaki. Yaani wewe
Mimi nimeotesha mama yako kwani mchawi?
umeoteshwa?
Baba, ngoja kwanza. Shida ni nini? Mbona mnagombana?
Mama tulia, huyu mpumbavu. Mimi nimelala, nimetoka kazini, nimelala zangu ndani. Nimenyanyua kabisa miguu nikasema, sababu juzi unajua kabisa nimenunua feni. Napulizwa, sija kupulizwa na feni, napulizwa na feni ndani.
Najua.
Mpumbavu anakuja ananiambiaje eti mpumbavu mke wangu? Anaambia oh mamako mchawi. Nikamwambia mamangu angekuwa mchawi kwa shani loga mimi kijijini.
Ha, mimi huyo.
Hey.
Baba, dada, mbona unajisingizia? Tuhuma nzito hiyo unanipa mimi.
Wewe
Ndio wewe mchawi. Kwa nini hayo mambo yasitokee kipindi wa ujaja? Ulivyokuja tu hayo mambo ndio yanatokea.
mpumbavu wewe mama, niruhusu basi nimkanyage hata teke kwenye tumbo tu niharibu hata mimba.
Mimi kwetu naoteshwa kwetu. Oteshwa kweli wewe mchawi, maana si kwetu tuna tabia ya kuoteshwa, mababu wananitembelea. Wewe mchawi, kwa nini hayo mambo yasitokee kipindi wa ujaja?
Mama, huyu namrudisha kwa kakake mpumbavu.
Baba wafukuzaji wanawake, baba wafukuzaji wanawake.
Mimi nitakuwa wa kwanza kumfukuza. Shika, weka pembeni, shika shika.
Kwa hiyo mimi unakubali niondoke ubaki na mama yako, si ndio?
Wewe!
Mimi unitaki, si ndio?
Wewe nitakupiga ngumi niharibu hata mimba yenyewe. Nitakukanyaga.
Baba wafukuzaji wanawake.
Mama, kumbe ni mamangu, subiri tulia. Wewe mpumbavu wewe. Ole wako ni kuona unakanyaga tena miguu yako hapa.
Sasa utaona utanikumbuka.
Na upendo umeisha pumbavu.
Na naondoka utanikumbuka.
Hawafukuzaji wanawake. Nilikwambiaje dada? Wewe ni mtoto mdogo, hii ngoma nzito kucheza nayo uwezi. Sasa hapa ndo naanza, kitafuata hiki.
Kama una uwezo.
Ayẹlẹ o, ìbò sí o. Ayé dorí kodò kò yé ni mọ́.
Bakosobu tero mwanangu, saja kakwale, bibi wengesa. Mbweru! Ah, Bakuru! Bakuru! Huyu mtoto alijifanya mjanja sana. Alijifanya mjanja, akajifanya mbishi, akajifanya yeye ni mwelevu, akawa anaingia kwenye kona za watu, anaingia kwenye kona, anatokea huku, anatokea huku. Bakuru!
Allah. Allah.
Sasa
Allah.
tuna shughuli naye. Kaskazini, mashariki na kati na kote na dunia yote. Huyu mtoto wa kike kama lilivyo shimo la choo hili, asizae mpaka lijae.
Ah, asizae. Wewe mbona una dhambi mama? Na kuona puliza tu. Puliza mpaka mashavu ya kuvimbe kama una mimba ya panya. Kumbe wewe yani I say, yani wewe mambo gani unafanya hapo kwenye choo? Yaani kabisa unanuia mtoto wa mtu asizae mpaka choo kijae. Hichi choo ni futi 100 hichi. Futi 100 unajua unajaa mwaka gani? Kwa hiyo mimba kana miaka 10. Una akili wewe? Hapa uko unajibebisha. Oh, mwanangu mimi mchawi kabisa. Ngongo. Wewe mama, wewe ni mtu gani? Eh? Mimi nilikuwa najua mke wangu ndo mchawi. Nimemtimua pale nyumbani kwa vifijo, makelele. Mpaka majirani wakaona dai ili jamaa lina gubu. Na unakuja pale na lisura lako la upole. Ngongo. Wewe nishajitia dhambi. Nitaka nimkanyage ile tumbo kaangukie Buguruni na ile mimba yake ile. Sasa sikiliza, wewe ulikuja pale nyumbani kwangu ulikuwa umekonda kama moja. Upepo ukija nilikuwa nakufunga mawe kwenye kiuno. Sasa sikiliza, sitaki nikuone nyumbani kwangu na mimi huniwezi, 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 nimekwambia huniwezi. Ondoka nyumbani kwangu.
Nimeyatimba. Nimeyatimba. Nimeyatimba.
Kaka.
Vipi tena bwana mabegi?
Kaka mume wangu amenifukuza.
Amekufukuza? Nyamaza usilie.
Ni nani shemeji?
Usilie.
Oh, jamani. Mke umefika huku.
Mbona siwaelewi?
Nani shemeji, samahani. Samahani shemeji. Ni mistake tu ilitokea tu nyumbani pale kidogo. Lakini samahani shemeji yangu. Naomba niongee na mke wangu. Naomba niongee naye shemeji.
Naomba niongee naye. Naomba tuache kidogo, naongea na mke wangu. Sawa shemeji?
Sawa. Sawa, hamna shida.
Ah, hamna shida.
Haya.
Naongea na mke wangu. Ah, wife. Wife material.
Sitaki wasiliane na mamako na thamani kushinda mimi.
Hapana, sikiliza mke wangu. Mimi mke wangu mimi nakupenda sana kiukweli, nakupenda sana. Na kitu ambacho hujajua mke wangu, mimi natoka kazini, nimemkuta mama chooni. Tena sasa ubaya ananuia hili tumbo lako na mke wangu wewe mwenyewe unakumbuka.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Tulienda mpaka kwa wachungaji sijui wapi.
Wewe umesema huwezi kunikumbuka, umesema huwezi kunikumbuka, wewe nimeamua kuishi kwa kaka ili mradi mwanangu salama.
Hapana mke wangu, usiwe na hasira, najua nimekosea. Ndio maana nimekufuata mapema. Si unaona hata hujapoa, yaani umefika tu na mimi nimefika. Sababu yani ile nimetoka tu. Namuona mama yuko chooni tena anachosema yule mwanamke asijifungue hata miaka 10. Nikasema miaka 10. Ndio pale nikagundua kumbe mamangu mchawi. Sasa ndio yale maneno kwamba lazima uwe unamwamini na mke wako, ndio hapa sasa nimekuamini.
Sitaki kaishi na mama yako, mimi nitaishi hapa, sitaki.
Ah, mke wangu, samahani bwana. Sikiliza. Mimi nitakufanyia surprise. Nitaenda kuchukulia ka ST, sawa mama? Twende nyumbani tukaongee vizuri. Nitakuchukulia ST mama.
Sitaki.
Ah, utakuwa unaenda nayo sokoni, sawa? Alafu kuanzia sasa hivi mimi nitakuwa napika. Wewe utakuwa uko free. Wewe niambie chochote, nitakufulia hata nguo. Twende mama. Samahani sana. Twende, twende mke wangu, twende.